Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hujambo na karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni katika kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Hapa tunapata wasaa kuangazia kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yaliyotufikia hii leo hapa studio. Jina langu ni Rebecca Jafeti. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapokuambia kwaheri. Na kwa kuanza, tutaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia asema Tanzania ipo imara, ajivunia amani, utulivu, ahimiza vijana wakatae kutenganishwa, asamehe wafungwa 1369 na Dkt. Mwinyi asifu muungano kulinda amani. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Dkt. Mwigulu aonya ukatili, ahimiza kuheshimu wazazi, ataka kamati fidia bonde la Msimbazi. Ukurasa wa 20 una undani wa taarifa hii. Habari nyingine ni Ulega asema tutamaliza mafuriko barabara za Dar es Salaam. Ukurasa wa pili una undani pia wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Pedro Kicheko na Ibenge ashangaa kilichomkuta. Ukurasa huu wa nyuma una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Kijaji asema wamiliki hoteli jipangeni AFCON 2027. Habari hii pia unaipata katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Habari nyingine imeandika rekodi ya Ibra Class kumbeba kimataifa. Ukurasa huu pia una undani wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika aliyegombea uwenyekiti Chadema aichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande. Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hii. Lakini pia Rais asema hatima muungano iko mikononi mwa vijana. Jipatie nakala yako, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini aliyetaka kumuua Trump kwa risasi anaswa na kufikisha mahakamani leo. Ukurasa wa 19 una undani wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambalo ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga yatoboa siri kuiua Azam FC. Jipatie nakala yako upate undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Baka azisoma mbinu za dabi. Ukurasa wa 23 una undani wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika MSD upatikanaji dawa na vifaa tiba uko imara. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Samia atoa msamaha kwa wafungwa na wanufaika watajwa. Jipatie nakala yako upate kuona undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Lakini Kyela kusubiri nafuu za maji kupitia ziwa Nyasa. Ukurasa wa 14 umeandika undani wa taarifa hii. Nchimbi akemea udhalilishaji wanawake. Lakini habari nyingine ni vyama vyaipongeza tume kuchunguza matukio Oktoba 29. Ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hizi. Tunapata wasaa kuangazia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili lenyewe limeandika Yanga wapo kamili gado kwa fainali. Pedro amejiandaa vyema, Ibenge afunguka kilichowaangusha. Ukurasa huu wa nyuma una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Makonda amshukuru Rais Samia kusapoti michezo nchini. Nakala hii ya gazeti hili la Majira ina undani wa taarifa zote hizi. Na habari hii pia inatupa wasaa kuangazia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika Tanzania ni imara, kauli ya Rais Samia aliyetoa katika kongamano la kuadhimisha miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Asema ni fahari yake kuiona nchi ikiwa yenye amani na utulivu, aweka bayana maendeleo makubwa yaliyopatikana ndani ya muungano. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Habari nyingine ni atoa msamaha kwa wafungwa. Jipatie nakala yako hii, ukurasa wa pili pia una undani wa taarifa hii. Habari nyingine ni Dr. Nchimbi agusa nafasi ya mwanamke. Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Lakini habari nyingine ni Trump anusurika risasi akiwa hotelini. Jipatie nakala yako hii, ukurasa wa 7 una undani pia wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambayo imeandika hii ndiyo Simba. Ukurasa huu wa nyuma pia una undani wa taarifa hii. Habari nyingine ni jeuli ya Yanga. Jeuri ya Yanga imefanya nini? Jipatie nakala yako upate Kujua undani pia wa taarifa hii. Habari nyingine imeandika mechi ilizoshinda Simba katika kombe la Muungano 2026. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Habari hii inatupa wasawa kuangazia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika pendekezo tume ya Jaji Tande, pande mbili za maridhiano. Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hii. Habari nyingine yenyewe imeandika matibabu bure kwa wajawazito bado utata. Hii ni ripoti maalum inayopatikana ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine imeandika Samia atoa neno mifuko ya vijana. Jipatie nakala yako ukurasa wa 8 una undani wa habari hii. Lakini auheni tiba ya malaria kwa watoto wachanga, ukurasa wa 6 una undani wa habari hii. Habari hii inatupa wasaa kuangazia gazeti jingine ambalo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika majina matatu yatua Simba, Baka azifuata dakika 90 za Yanga. Jipatie nakala yako upate kujua undani wa taarifa hii. Lakini Yanga yasema njooni tuko tayari, ukurasa wa 3 una undani wa habari hii. Lakini habari nyingine ni 13 kuondoka Man United. Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti uweze kujua undani wa habari hii. Lakini Ibenge alia na mastaa Azam FC. Nakala hii ya gazeti hili la Mwanaspoti lina undani wa taarifa hii. Na kufika hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Rebecca Jafeti. Asante na kwaheri.